Ni asubuhi na mapema, jiji likiwa na hali ya manyunyu kiasi. Kamera ya Mlimani TV inaangazia chuo cha mafunzo ya ufundi Yombo maalum kwa watu wenye ulemavu. Tunapata wasaa wa kuzungumza na vijana wenye ulemavu wanaotarajia kujiunga na chuo hiki kwa ufadhili wa taasisi ya Sense chini ya Umoja wa Ulaya, yani EU.
Kwa jina naitwa Anet Mabula, nakaa Mbagala, Dar es Salaam. Mimi ni mlemavu wa masikio na shida ya masikio. Na niko hapa kwa ajili ya kufuatilia masuala ya chuo. Binafsi nitajisikia vizuri sana pale nitakapofadhiliwa ili nisome, kwa sababu nikisoma najua kwa baadaye, baada ya masomo nitakuja kuwasaidia walemavu wengine na watu wengine wenye uhitaji katika jamii yangu. Pia ushauri wangu kwa watu wenye ulemavu, nawashauri kwamba wajiamini, waache kukata tamaa, kwa sababu ulemavu usikunyime wewe kufurahia fursa katika maisha. Hivyo basi kama vile wewe ni mlemavu, hakikisha kwamba unajiamini, unajithamini, kwa sababu pia jamii yako inakujali, inakupenda na inakuthamini. Hivyo usikate tamaa katika maisha.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, kwani sikuwa na ujuzi wowote. Nimekuwa nikifanya kazi za kibarua barua kupata riziki za kila siku. Namshukuru na ninafurahi kupata ujuzi.
Ama hakika kwa namna majengo yanavyoonekana yamekula chumvi nyingi. Bila shaka kuna baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo. Hapa tunakumbana na Bi Mariam Chelengwa ambaye ni makamu mkuu wa chuo.
Malazi ni sehemu mojawapo ambayo ni muhimu sana ili mtoto aweze kupata elimu stahiki. Na kwa sababu chuo chetu ni cha bweni, tunazingatia sana hilo. Malazi yapo, lakini tunasema sio rafiki sana kwa sababu chuo chetu ni cha muda mrefu na hakijafanyiwa ukarabati mkubwa sana katika eneo hilo la mabweni. Kwa hiyo kunahitaji marekebisho ya vitu vidogo vidogo ili malazi yawe rafiki, ili mwanafunzi aweze kupata elimu stahiki. Akilala mahali pazuri, anasoma vizuri.
Kwa kawaida binadamu hufanya jambo akiwa amenuia matokeo fulani. Anet Mabula, binti mwenye ulemavu wa kusikia, anataja malengo yake.
Mimi hapa binafsi nikishapata huu ujuzi, yani malengo yangu makubwa sana ni kusaidia hasa hasa jamii ya watu walemavu na wenye uhitaji nje ya familia yangu kwanza. Hivyo basi kipato ambacho nitakuwa nakipata nusu kitakuwa kinaenda kwenye watu ambao wana uhitaji na nusu kitakuwa kinaingia katika familia yangu.
Chuo hiki cha vijana wenye ulemavu Yombo kilifunguliwa takriban miaka 51 iliyopita na hayati Mzee Mfaume Kawawa. Mimi ni Samuel Marwa, Mlimani TV, Dar es Salaam.